Siku ya jana bana, ambapo ni Friday tarehe 21 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, DJ wa Harmonize anayekwenda kwa jina la DJ Seven aliachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Say Yes akiwa amemshirikisha bosi wake Harmonize. Of course ni wimbo fulani hivi wa mahusiano, wimbo wa mahaba, wimbo wa mapenzi, wa mtu akienjoy mahusiano ambayo yuko nayo kwa wakati huo. Sasa kwenye wimbo mzima ukimsikiliza utamsikia Harmonize mwanzo mwisho, lakini pia kuna sauti ya mwanamke ambayo inasikika kwenye wimbo huo ambapo anaitikia kwa maneno haya hapa.
Baby kitendawili, naziona popo mbili.
Sasa kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe anakuambia kwamba sauti hii ambayo umeisikia hapo kwenye kolabo hiyo ambayo ameshirikishwa na DJ Seven ni sauti ya dada wa Diamond Platnumz anayekwenda kwa jina la Esma Platnumz. Yeah bana, katikati hapa kulikuwa kuna ukaribu fulani hivi wa Esma Platnumz na Harmonize mpaka Esma akajisnap anasikiliza wimbo wa Harmonize na kwenda kwa jina la Single Again. Story ikaenda viral sana, watu wakauliza mengi sana kwa sababu ya ile beef ambayo ipo kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. So iliwezekana vipi Esma kucheza wimbo wa Harmonize? So story ni nyingi sana zikaundwa pale katikati. Sasa leo hii Harmonize anatusanua kwamba pengine kwenye ule ukaribu wao ambao walikuwepo pale bana, Esma aliingia studio na akafanya kitu na Harmonize. Kupitia Instagram account yake Harmonize ameandika ujumbe huu hapa: Idi Mubarak my people, akaweka emoji za makopa, akamtag pale DJ Seven featuring Single Boy and Esma, Say Yes. Out now. I didn't want to say this but I have to give shout out to the queen. Hizo sauti za kike za chini zilizopendezesha hapo kwenye Baby Kitendawili, tega na ziona popo mbili macho. Akamtagi pale Esma Platnumz, done it. Thanks for the pure love and the friendship Chima, God bless you. Watu bwana najiuliza, mlifika stage mkaenda mpaka studio, so mmeshare vitu vingi sana kwenye ukaribu wenu. Lakini by the way hapa Harmonize ameweka wazi kwamba wao ni marafiki. Asante sana kwa urafiki wetu ambao upo. Nawaza kwa upande wa kaka wa Esma Platnumz ataichukulieje hii. Kwanza nawaza tu ile ya mwanzoni tu ya Esma kucheza wimbo wa Harmonize ilileta picha gani kwenye swala zima la familia? Na niambie wewe ungekuwa Diamond Platnumz ungeichukulieje hii kitu? Kwa upande wako wewe sasa ndo Diamond Platnumz, unamuona dada yako anacheza wimbo wa hasimu wako. Lakini sio kucheza tu, anaweka mpaka sauti zake kwenye wimbo ambao hasimu wako ameimba. Na ni wimbo wa hasimu wako ameimba mwanzo mwisho. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.